Tawfiq Online TV, pamoja kwenye khairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ukiulizwa ndugu yangu Muislam, kundi gani ambalo wenye kundi hilo, wahusika wa kundi hilo ni munafiqun, sema mawahabi. Kwa haraka haraka, wala usichague majibu wala usiumize kichwa, usitafakari, sema mawahabi. Iwe anajiita salafi, iwe anajiita ansar sunna, au wote ni kundi moja, wote hao ni wahuni, hao kundi moja ni munafiqun. Unaweza ukajiuliza, Haji, kwa nini unasema mawahabi ni wanafiki bwana? Hawa mbona ni Waislamu, huenda kuna mambo tu kidogo anateleza. Hawa watu bwana ni wanafiki na ni wahuni, na wanayoyasema si ya kweli, mbali na maitikadi mabovu ya Kiyahudi walionayo. Nataka nikupe mfano leo utakao kutosheleza kwenye hili ninalolizungumza. Hebu msikilize huyu mwehu wa Kiwahabi anavyozungumza hapa. Hebu tumpe dakika kama moja hivi tumsikilize.
Wote. Hii ni fursa adhim ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na kutuletea kupatikana mkusanyiko wa Waislamu mbalimbali katika miji yetu hii ya Mombasa katika kongamano ambalo limeandaliwa na Al-Hajar Creation. Allah Subhanahu wa Ta'ala hupendelea sana waja wake wakusanyiki katika mambo ya kheri mbalimbali, wakikumbushana mema na wakikatazana mabaya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutaka tupeane bishara kwa kule kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwenye kupeana bishara hizo kuna maana nyingi sana ambazo Muislamu anatakiwa kuzizingatia, lakini kubwa zaidi ni vipi wewe na mimi tutaukaribisha, tutaupokea ule mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, tutaanza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mapokezi yanayopendeza katika sheria, au tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mapokezi yanayokhalifu sheria? Na hivi tunavyoanza, natija yake ni nini mwisho wa mwezi wa Ramadhani, na athari yake ni nini kwenye kukubaliwa funga zetu na kukataliwa funga zetu? Kwa hivyo kwenye kulizingatia hilo, ndio ndugu zetu Al-Hajar Creation wakaona watuwekee kongamano litakalowakusanya mashehe mbalimbali kutoka katika nchi yetu ya Kenya, kadhalika vile vile kutoka katika nje ya nchi ya Kenya. Ikawa hii ni fursa adhim kwa wakazi wa ndani ya nchi ya Kenya na wale walioko nje ya nchi ya Kenya ambao wataweza kushuhudia kongamano hili insha Allahu taala likiwa live kabisa kupitia runinga yetu adhim ya Al-Hajar TV. Kongamano hili insha Allah linatarajiwa kufanyika katika mwezi wa pili, siku ya Jumamosi ya tarehe 22 insha Allah katika Afraha Hall. Haijalishi uko wapi ndugu yangu Muislamu, wewe ulioko karibu itakuwa ni vizuri kuhudhuria, kuja kuwaona mashehe mbalimbali na kupata fursa ya kuwauliza maswali mbalimbali.
Nadhani mmemsikia. Sasa huyu angelikuwa na akili timamu na angelikuwa na tafakari yale anayozungumza kabla ya kuzungumza haya, asingelizungumza haya maneno. Angelikuwa mkweli kwenye yale anayozungumza yeye na mawahabi wenzake, asingelizungumza haya maneno. Nasema hivyo kwa sababu hapa kwenye mazungumzo ya huyu bwana kuna mambo mawili. Jambo la kwanza anatangazia watu bidaa, na yeye ndiye ambaye anadai kwamba anapiga vita bidaa, yeye na mawahabi wenzake. Hapa yeye na mawahabi wenzake wanatangazia na kuhamasisha bidaa. Jambo la kushangaza sana. Nampa challenge Muhammad aje anijibu au atujibu, ni lini masahaba wa Mtume au Mtume mwenyewe au wanafunzi wa masahaba waliweka makongamano ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani, wakawaweka Waislamu wakawa wana ratiba yao, anakuja shekhe fulani, akimaliza anakuja shekhe fulani, na kongamano likiwa lina siku zaidi ya moja, siku ya pili atakuwa shekhe fulani atazungumza mada yake, kisha atakuja shekhe fulani atazungumza mada yake. Ukaribishaji huu wa mwezi wa Ramadhani kwa kufanya makongamano, ni lini lilifanywa hili na Mtume au masahaba au wanafunzi wa masahaba, tabi'in au atba'u tabi'in? Ni lini? Aje atujibu. Huyu ndiye yule ambaye zikifika siku za Maulid huchachamaa na kusema kwamba huu mfumo wa Maulid, na ndivyo anavyosema, huu mfumo huu hatuna shida kama Maulid ndani yake atasomwa Qur'ani au watu wakapeana nasaha wakala chakula, hatuna shida. Huu mfumo Huu mfumo huu kwamba msubiri ifike mfungo sita eti kwa sababu ndani yake kazaliwa Mtume, tena mukae mupeane ratiba za kwenda siku maalumu. Mfumo huu ndo tunataka tuone masahaba walifanya lini na walikuwa wanampenda zaidi Mtume. Na sisi tuambie, akhi, tuambie ni lini masahaba walifanya makongamano? Hii ni bid'a, hii ni bid'a ya wazi. Makongamano ni bid'a. Sasa sisi hatusemi hii ni bid'a mbaya, hatusemi hivyo, hatusemi haifai, kwa sababu kwetu sisi jambo lolote jipya tunaliweka katika mizani ya sheria na tunalipima, tunalipa hukumu katika hukumu za Uislamu. Ima tutasema hili linakhalifiana na sheria, hili linakubaliana na sheria. Lakini nyinyi ambao kila jipya, kila utaratibu mpya au jambo jipya, hilo halikubaliki, ni bid'a na kwa hivyo halipokelewi. Makongamano akhi ni bid'a. Mwenyewe amepamba pamba, ni kikao cha kheri, tunafundishana kupokea mwezi wa Ramadhani. We pamba pamba, ni kikao cha kheri, mnafundishana kupokea Ramadhani. Hii ni bid'a, ni bid'a kwamba masahaba au waliokuja baada ya masahaba hawakufanya utaratibu wa kupokea mwezi wa Ramadhani kwa kufanya makongamano, hawakufanya. Je, wao walikuwa hawana, yani hawapendi kunasihiana? Hawajui heshima ya mwezi wa Ramadhani? Walikuwa hawajui? Hawajui umuhimu wa mwezi wa Ramadhani? Hawajui umuhimu wa kutoa mafunzo ya mwezi wa Ramadhani? Hawajui hayo? Mbona hawakufanya? Na wao walikuwa wanapenda zaidi ibada na wanaupenda zaidi mwezi wa Ramadhani. Kama nyinyi mnavyotuambia, masahaba walikuwa wanaupenda zaidi, wanampenda zaidi Mtume na hawakufanya maulidi kwa mfumo ule. Na sisi tunakwambieni, na masahaba walikuwa wanawacha Mungu zaidi kuliko sisi na hawakufanya utaratibu makongamano ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Mnataka mweke makongamano na baadhi ya wakati mnawachomekea watu michango, basi ndio mnachokitafuta. Kwani mkikaa tu kwenye redio zenu na matv yenu mkaanza kuwatolea watu nasaha haitoshi? Lazima muweke makongamano. Misikitini kwenu mkikaa mkawatolea nasaha haitoshi? Lazima muweke makongamano. Lazima muweke ratiba za mashekhe, anakuja shekhe huyu, anakuja shekhe huyu, sehemu fulani tukutane kwa ajili ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani, tujue ndani yake mambo mbalimbali, tufundishane kheri. Kufundishana kheri sio tatizo. Tunataka huu mfumo uje utuambie lini ulifanyika. Usije ukatuambia kikao cha kheri. Kikao cha kheri na sisi ndo tunavyosema hivyo hivyo, maulid kikao cha kheri. Tunataka uje utuambie hili kongamano, huu utaratibu umepatikana wapi? Basi utuambie hivi Sheikh. Mbona unafanya ile ile bidaa na unaitangazia ile bidaa ambayo wewe huwa unaikataza, mbona leo unaitangazia? Hivi una akili timamu wewe Muhammad? Una akili timamu? Ndio maana kila siku mimi nawaambia, wallahi watu ambao hawana akili duniani namba moja ni mawahabi. Wahabi lau atatafakari siku moja, kila siku hii kauli naisema, akitafakari siku moja akakaa chini akatafakari, anaondoka kwenye wahabi. Ni mijitu miongo. Ukiliona wahabi limesimama hapo bidaa bidaa bidaa, ni kwa sababu hilo wahabi halijakubaliana na hilo jambo basi. Lakini jambo wahabi akishakubaliana nalo, hata kama litakuwa ni bidaa, basi linakuwa zuri akishakubaliana nalo yeye tu. Niliwahi kuwapa mfano, nikamwambia walimu mawahabi wanasomesha shule, mimi shule nilosoma wahabi alikuwepo anasomesha. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, huyu wahabi na shule wapi na wapi? Hapa kuna mkusanyiko wa wanawake, wanaume, na yeye ni mtu wa sunna. Huu mkusanyiko unahalalikaje huu? Wari, watoto wari wa kike form 4, form 3 wanachanganyika darasa moja na watoto wa kiume, tena wakati mwingine wanakaa kwenye dawati moja wanafanya discussion. Uhalali huu unatoka wapi? Kumbe uhalali unatoka kwa sababu kuna mpunga mwisho wa mwezi. Kwa hiyo inakuwa dharura ile, udhuru, dharura ile. Kwa hiyo inakuwa dharura kwa sababu ya ule mpunga, dharura. Si bidaa tena, hii bidaa tena ile. Assemble class watu wanakaa wanaimba nyimbo za taifa, kisha dua umo umo, hamna tatizo. Mahafali mwisho wa mwaka, hakuna shida, unamkuta wahabi yupo, hakuna shida yoyote. Dharura, si kwa sababu kuna hela, dharura. Hey. Yani jambo alikatae yeye tu, subirini mtaona mashindano ya Qur'ani mawahabi wanafanya kwenye sehemu mbalimbali ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jambo alikubali yeye tu, hata kama ni bid'a kwake yeye, akishalikubali na kuwa si bid'a, yeye ndo mwenye dini. Lakini mwingine mpaka apitishe yeye, asipopitisha yeye hilo litakuwa halifai, hata kama linaenda sambamba na lina maslahi katika Uislamu.
Hivi ndivyo alivyo. Hili jambo la kwanza, Muhammad anatangaza bid'a na anahamasisha watu waende katika bid'a, ilhali yeye ndo anapiga vita bid'a. Hili la kwanza. La pili ambalo limenishangaza zaidi kwenye hii clip yake huyu bwana huko nyuma huko alishawahi kusema maneno haya, msikilizeni.
Kiimba anashid, kasida, samai, kosa lake uzito wake mwanamme ni kujifananisha na nani? Mwanamke. Kiimba anashid, kasida, samai, kosa lake uzito wake mwanamme ni kujifananisha na nani? Mwanamke.
Mmemsikia alivyozungumza? Anasema kuimba hizo anashidi hizo, kuimba sijui kasida sijui nini, zote hizo ni kosa na ni kujifananisha na mwanamke. Tena nimekukatia maelezo kidogo tu hapa. Amezungumza mengi huyu, alizungumza mambo mengi, kuimba nashidi ni mambo ya ubaradhuli hivi na hivi na hivi, amezungumza mambo mengi. Sasa ukisikiliza hii clip aliyorekodi Al-Hajar TV, kwenye TV ya Al-Hajar, ukisikiliza nyuma yake hii clip, nyuma yake kuna imbwa nashidi ya Ramadhani. Sasa lile kosa alilolisema kwamba ni kosa kubwa, ni kujifananisha na mwanamke, ni kosa, alizungumza maneno mengi sana, kuponda nashid ni kosa. Leo yeye yupo kwenye video ambayo nyuma yake ina nashid, anatangazia bid'a na nyuma yake kuna nashidi ambayo huko nyuma alishasema ni ubaradhuli, ni kujifananisha na wanawake, ni mambo ya upuuzi, si mambo ya kiume, ni kosa, ni kosa kubwa. Haya, tujalie, tunampa udhuru Tujalie yeye alienda kurekodi ndo haijawekwa, ilipoeditiwa ndo ikaingizwa ile sauti ya nashidi. Sasa hivi ameshaona, si ameona? Baada ya kwamba imeshaeditiwa na imeshawekwa kwenye TV yao, si ameshaona? Kwa nini sasa asiradi? Kwa nini asiwaambie wale kwamba mbona mmefanya haramu, mmeweka haramu kwenye video yangu? Mbona mmeweka ule upuuzi ambao nilishawahi kuzungumza kwenye video yangu? Mbona huwa radi Muhammad? Mbona huwa radi? Tunasubiri uambie au waambie watu kwamba mie sie, hawa mabwana wao ndo waloweka hiyo haramu. Na vipi utakubali tena hilo jambo ambalo ni haramu, ni kujifananisha na wanawake, liwekwe kwenye video yako? Utakubali vipi wewe dhambi iwekwe kwenye video yako? Hawa watu ni watu wa ajabu sana. Mwehu hili na mimwehu mengine ya Kiwahabi ni mijitu ya ajabu sana hii. Wallahi, Allah atuepushe na fitina za watu hawa.